Mnataka niseme jambo? Wako watu hata kama ukiwapenda unapoteza muda, kwa sababu damu ya familia yao ni wabishi vile vile. Yaani hata kama ukimbeba hivi, umembeba hivi mgongoni, unashangaa mgongoni chur chur, damu ya familia yao hawabebeki. Hivi unajua mtu unayempenda kwa ukaribu zaidi ndiye baadaye anakuumiza kwa ukaribu zaidi. Unajua hivyo? Daudi anasema afadhali angekuwa mtu mwingine, sio wewe ndugu yangu, tuliyeingia nyumbani mwa Bwana pamoja. Aliyeniumiza sio mtu wa mbali, ni wewe ndugu yangu. Afadhali angekuwa mwingine. Anaongelea nani? Anaongelea Absalomu. Absalomu, afadhali angekuwa mtu mwingine, sio wewe mwanangu Absalomu. Angekuwa mtu mwingine ningeelewa, maana vita kubwa kuliko zote duniani ni kulazimika kumpiga mwanao. Wewe ukitaka kumpiga unamhurumia, nisiue mtoto. Yeye akirusha kombola anarusha, anataka limpate mzee afe tupate ulisi. Wewe ukitaka kumpiga unapiga kwa huruma. Hakuna jambo gumu kama kupambana mwanao. Lakini Daudi anasema afadhali angekuwa mtu mwingine, sio wewe ndugu yangu, tuliingia nyumbani mwa Bwana pamoja. Afadhali angekuwa mtu mwingine, sio Ahithofeli, sio Adonija. Lakini nataka nikwambie jambo moja, nakwambia jambo moja, sikiliza, angalia sana familia unayohusiana nayo. Kuna familia zingine hata kama ungefanyaje talaka ni lazima, hata kama ungefanyaje kifo kabla ya wakati ni lazima, hata kama ungefanyaje utapata matukio ya ajabu, utazaa watoto wa ajabu. Nanyosha mkono kama mkono wa chuma kwenye damu ya familia yenu, na ikomboa familia, na amuru damu ya Yesu ingie ndani ya familia yako. Hebu sema fire, sema fire. Ninaamuru moto upite ndani ya familia yenu katika jina la Yesu. Kwa baba yako, kwa mama yako, kwa kaka yako, kwa ndugu zako, kwa rafiki zako, kwa ukoo wako. Ninaamuru moto upenye ndani ya familia yako kwa jina la Yesu.